Ndugu zangu wananchi, kati ya jana na leo kumekuwa na taarifa za upotoshaji kwamba serikali imetoa maelekezo kwamba wafanyakazi wote ni lazima wapatiwe chanjo ya Uviko 19 ama ugonjwa wa korona. Napenda kusema kwamba taarifa hizo ni za upotoshaji. Serikali haijatoa maelekezo ya kuwalazimisha wafanyakazi wote wapatiwe chanjo eti kwamba wasipopatiwa chanjo wataondolewa kazini. Maelekezo hayo hayajatolewa na serikali. Serikali ilichokisema mpaka sasa ni kwamba chanjo itatolewa na mtu atapokea chanjo kwa hiari yake, isipokuwa yametolewa makundi ambayo yatapatiwa kipaumbele katika kupokea chanjo. Na makundi haya ningependa kuyarudia. Kuna kundi la wafanyakazi katika sekta ya afya, madaktari, wauguzi, hawa watapewa kipaumbele. Lakini pia kuna kundi la watu wenye umri wa zaidi ya miaka 50 ambalo ni moja ya makundi hatarishi kama tunavyoelekezwa na wataalamu wa afya, hawa pia watapewa kipaumbele. Tutakuwa pia na kundi la watu wenye magonjwa sugu ambalo pia wataalamu wanatuelekeza kwamba ni kundi hatarishi katika kuambukizwa ugonjwa huu, pia watapewa kipaumbele. Lakini kundi la mwisho ni kundi la wafanyakazi wetu kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, hawa pia watapewa kipaumbele. Napenda kusisitiza, serikali haijatoa maelekezo yanayowalazimisha wafanyakazi wote wapatiwe chanjo, vinginevyo wataondolewa kazini. Taarifa hizi zipuuzwe, zinatolewa na wahalifu ambao wana nia mbaya ya kuharibu zoezi zima la utoaji wa chanjo. Na tungependa Watanzania kwa wakati huu wazingatie taarifa na maelekezo yanayotolewa kutoka kwenye vyombo rasmi vya kiserikali. Wizara ya Afya, niko msemaji mkuu wa serikali na viongozi wa kiserikali ambao watatoa taarifa kwa niaba ya serikali. Nje ya hapo, taarifa nyingine za upotoshaji zinazolenga kuwatisha wananchi zisitiliwe maanani. Kinachoendelea sasa kwenye serikali ni kuhakikisha sasa maandalizi ya kuanza utoaji wa chanjo kwa Watanzania wote watakaokuwa na hiari ya kupokea chanjo hii unawekwa, na iko mikoa 10 ambayo imetajwa ambayo itapewa kipaumbele. Tunaomba Watanzania waendelee kusikiliza taarifa rasmi kutoka serikalini. Wataelekezwa vituo ambako watakwenda kupokea chanjo hizo kwa wale watakaokuwa na utayari wa kuzipokea, na zoezi litakapoanza wapokee chanjo. Lakini zaidi ya hapo, tunapenda pia kusisitiza kwamba Watanzania tuendelee kuchukua tahadhari. Ugonjwa upo, watu wanapatwa na maambukizi, wako wanaougua wanalazwa, na tumeshajulishwa kwamba zaidi ya 40% wanalazimika kuwekewa oxygen ili waweze kupumua. Sasa ni hali ambayo ni lazima Watanzania wote tuchukue tahadhari kubwa na tuzingatie maelekezo yote yanayotolewa na wataalamu ambao wanatutaka kwanza tuhakikishe tunanawa mikono yetu kwa maji yanayotiririka na sabuni, tutumie vitakasa mikono, tuvae barakoa hasa tunapokwenda kwenye maeneo yenye misongamano. Lakini kwenye maeneo haya ya misongamano pia tukae kwa nafasi isiyopungua mita 1 ili kuzuia maambukizi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Na tungependa kuwaonya wale wote ambao wanatengeneza uzushi huu kwenye mitandao na kuusambaza kwamba waache mara moja kuwatisha wananchi, waache kufanya uchochezi huu, kwa sababu vyombo vya dola vinafuatilia na wote wanaofanya hivi watakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya kisheria.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.